Karibu sana mpenzi mtazamaji, leo tutajifunza namna ambavyo unaweza ukapata usingizi mnono, usingizi ambao tunaita sound sleep, usingizi ambao ndio mzuri kwa ajili ya afya yako, kwa sababu usingizi pia ni muhimu sana katika afya ya mtu, kwa sababu ndio namna pekee au namna mojawapo ambapo ubongo unapata nafasi ya kupumzika. Kwa hiyo lazima uweze kujifunza namna gani tips ambazo unaweza ukazitumia kuweza kupata usingizi mzuri. Lakini pia katika video hii utajifunza namna ambavyo unaweza ukawa umepata msaada kama wewe ni mhanga mojawapo watu ambao wanapata shida ya kulala vizuri usiku. Kuna watu ambao huwa wanalala baada ya masaa machache anaamka na usingizi hauji tena. Inaweza vitu kama hivi vichache vikakusaidia kuweza kufika sehemu nzuri. Lakini hakikisha kwamba umesubscribe kwenye channel yetu ili uweze kuendelea kupata mfululizo wa video kama hizi. Kitu cha kwanza ambacho tunaweza kukifanya, epuka kulalalala. Epuka kulalalala masaa ya mchana, hasa baada ya saa 9 za mchana. Kwa sababu unapokuwa unalalalala au unapata vile viusingizi vidogo vidogo, kwa maana mtu anaweza kulala nusu saa, kulala saa moja baada ya saa 9 za mchana, unaweza ukajikuta umepunguza quality au umepunguza ule ubora wa usingizi wako ambao utatakiwa kuupata jioni. Kwa hiyo hakikisha kwamba kama unalala mchana usilale zaidi ya saa 9 za jioni au mchana. Usijilazimishe kulala kama hauna usingizi. Hicho ni kitu muhimu sana. Kama umepanda kitandani na dakika umepanda kitandani na dakika kama 20 zimepita haujapata usingizi, amka, tafuta kitu kingine cha kufanya. Kitu ambacho unaweza kukifanya ni kufanya vitu vya kurelax. Kwa mfano unaweza ukaamua kusoma kitabu ama ukasikiliza mziki, vitu kama hivyo, ili kuweza kukuliwaza kidogo. Na utakapohisi usingizi tayari umekupata tena, utarudi kitandani kulala. Fanya hivyo hata kama ni usiku, umeamka, umestuka na usingizi haupo tena. Baada ya dakika 20 hivi kama usingizi haujarudi, fanya hivyo kwa kufanya namna ya kufanya relaxation. Usiwaze matatizo kabla ya kulala. Hicho ni kitu muhimu sana. Kwa sababu unapokuwa unawaza matatizo wakati wa kulala, unaweza ukajikuta ubora wa usingizi wako nao pia utapungua. Kitu ambacho unaweza ukakifanya, badala ya kuwaza lile tatizo lako wakati au kabla hujalala, unaweza ukalinoti pembeni, labda kwenye notebook, alafu utalishughulikia asubuhi ukiamka. Kwa hiyo jitahidi kuachana nalo kabisa, usilifikirie. Najua ni kitu ambacho huenda ikawa ni kigumu, lakini ukikifanya kinaweza kukusaidia. Wanaita worry break. Jaribu kupata worry break, kwa maana ya kwamba usiruhusu tatizo lako kulitafakari sana wakati wa usiku. Tunahitaji uweze kupata usingizi mzuri kwa ajili ya afya yako. Lakini kitu kingine, usitumie pombe au vitu vyenye caffeine au vitu vyenye nicotine kwa masaa 6 kabla ya kulala. Vitu vyenye caffeine kwa mfano chai au kahawa. Kahawa ina caffeine nyingi sana. Lakini vitu vyenye nicotine pamoja na sigara pamoja na vitu vingine kama hivyo, jitahidi sana kuviepuka kwa sababu vinafanya mwili unakuwa active. Unafanya mwili unakuwa active sana, na hivyo kupata usingizi kwako inaweza ikawa ni kitu kigumu. Japokuwa baadhi wanasema kwamba pombe inasaidia usingizi, lakini matatizo yake ni kwamba usingizi wake ni ule wa mang'amng'amu. Utalala usiku na utakurupuka, utaamka usiku na usingizi hautakuja tena. Kwa hiyo itakuwa ni ina changamoto kwako. Kitu kingine unatakiwa utulie kabla ya kwenda kulala. Tulia, unaweza ukaoga maji kidogo ya uvuguvugu au ya baridi kidogo, ili kuupoza mwili, alafu au unaweza ukasikiliza mziki laini. Achana na miziki yenye mikiki mikiki ya kustua hadi moyo. Sikiliza mziki ambao tu ni laini kama huu unaosikiliza hapo nyuma ya video. Itakusaidia sana kuweza kufanya akili yako iweze kutulia na kuwa tayari kwa ajili ya kupata usingizi ambao ni bora sana. Usile wala kunywa sana usiku. Nimeshafundisha mara nyingi hapa kwamba chakula cha usiku kisiliwe zaidi ya saa 2. Ukiona umefika saa 2 hujala, unaweza ukatafuta tu japo labda supu au kala tunda moja mbili. Usile sana usiku, kwa sababu unapokula sana usiku itafanya mwili wako kuwa busy na digestion, Lakini pia pamoja na kwamba utakuwa busy na digestion, manake hautapata usingizi mzuri. Lakini pia hata hiyo digestion yenyewe, amini huo usagaji wa chakula mwenyewe hautafanyika vizuri, kwa sababu unapokuwa umelala, mwili huo unapunguza zile shughuli za mwili ambazo sio za lazima sana, na hivyo unaweza ukapata matatizo ya katika mfumo wako wa chakula. Lakini pia kama utakunywa sana, kwa mfano labda umekunywa sana maji, manake itakulazimu kuamka sana usiku kwenda kujisaidia, manake utakuwa umekatisha usingizi wako katikati ya usiku. Alafu pia endapo kama hautokunywa kabisa maji, nayo pia inaweza ikawa ni shida. Unaweza ukaamka usiku kutafuta maji. Nadhani umewahi kuexperience hiyo kwamba kama hujanywa maji ukiwa na kiu sana, utaamka tu na utaenda kuyatafuta maji popote pale yalipo. Kwa hiyo ni vyema ukanywa maji kidogo, lakini usinywe mengi sana kiasi yakaanza kukusumbua usiku kuamka mara kwa mara. Fanya mazoezi zaidi. Pamoja na kwamba utafanya shughuli zako labda za kutumia akili upo ofisini au sehemu yoyote, lakini hakikisha kwamba umefanya mazoezi. Ukifanya mazoezi itakusaidia mwili wako kuchoka. Mwili wako ukichoka. Simaanishi kuchoka ile kuchoka huko hoi, no, hapana, namaanisha ile kuchoka kwa maana ya kwamba umeushughulisha mwili. Kwa hiyo maana yake ikifika usiku muda wa kulala, mwili utakuwa wenyewe tu, yani unatamani kulala. Tofauti na kwamba kama upo tu ulikuwa umeshapumzika na kulala ni kupumzika, maana yake mwili hautakuwa na hamu ya kupumzika kwa sababu mchana mzima ulikuwa umekaa umepumzika. Hakikisha kwamba kitanda chako au chumba chako kiko vizuri, kina support yani hali ya ulalaji. Weka godoro lako liwe vizuri, sio unaweka godoro halina ubora, lakini jotoridi la chumba chako kama unaweza kulitawala, kwa maana kama labda kuna air conditioner au namna gani, unaweza kuweka nyuzi joto za Fahrenheit 60 mpaka 70, itakusaidia. Lakini hakikisha kwamba chumba chako kama unaweza usiweke vyanzo vya mwanga ambavyo ni vya moja kwa moja. Unaweza kuweka mwanga ambao ni hafifu kwa ajili ya kusaidia uzalishaji wa homoni ya melatonin ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kumfanya mtu alale. Sasa kama ukilala kwenye chumba kina mwanga kama mchana, ni vigumu kidogo kuanza kupata usingizi ambao ni mzuri. Lakini hakikisha kwamba hakuna chumbani kwako kama vitu kama TV. Nafahamu kwamba kwenye maisha ya baadhi ya watu ambao maisha yao ni bado hayajawa vizuri sana kiasi cha kupata vyumba vingi vya kuweka vitu kama hivi, lakini kama una nafasi ya kufanya hivyo, fanya hivi ninavyokuelekeza na ubora wa usingizi wako utaongezeka kila siku. Lakini kitu kingine, hakikisha kwamba unalala kwa ratiba maalum. Sio unalala tu leo umelala saa 3, kesho umelala saa 8, kesho kutwa umelala saa 7, unaamka saa 2, leo saa 5, saa 12. Kitu kama hicho ni kibaya na kinaweza kikaathiri ufanisi wa usingizi wako, kwa sababu mwili nao pia una saa ya biological clock. Kwa hiyo ile saa ni vizuri sana ukaizoeza kwamba okay, mimi nitakuwa nalala saa 3, naamka saa 12, au nalala saa 3, naamka saa 10. Yaani hivyo, fanya hivyo kila siku kwa namna hiyo hiyo, ili kwamba hata ikitokea siku moja umechelewa kidogo kulala, mwili wako utakuwa umeshazoea kwamba okay, pamoja na kwamba nilichelewa jana, lakini nimeshazoea kuamka saa ngapi? Maybe saa 11. Kwa hiyo hakikisha kwamba unajali sana huo muda wa kulala na kuamka, itakusaidia sana. Unaweza ukashiriki uzoefu wako pamoja na sisi kuhusiana na mambo ya usingizi. Je, wewe usingizi wako ukoje? Hebu shiriki pamoja na sisi, tutafurahi sana kuweza kushiriki pamoja nawe pia. Kwa hiyo andika kwenye sehemu ya comment wewe uzoefu wako kuhusu usingizi ukoje. Unaweza ukalike video hii, bonyeza kitufe cha like, alafu pia share kwa rafiki wengine inao pia waweze kuwasaidia waweze kupata usingizi mzuri kabisa. Ungana nasi Nature Care kwa kusubscribe kwenye channel yetu, na tutafurahi sana kuwa pamoja nawe kama familia moja. Karibu sana, mimi ni Dr. Nature.